Wakati ambapo mama ake Solomoni anashuhudia Solomoni akienda kunyongwa, Solomoni alipewa nafasi ya kusema. Solomoni akimwangalia mama yake aliye katika uchungu na kilio kikubwa, akamwambia, mama, usilie. Akamwambia maneno haya, waambie watu wangu kwamba ninawapenda na kwa sababu hiyo waendeleze mapambano haya. Damu yangu hii inayomwagika ndiyo itakuwa kirutubisho cha mti ambao hatimaye utatoa matunda ya uhuru. Mapambano yanaendelea. Ni maneno ya Solomon Mahlangu. Miongoni mwa vyuo vikuu bora sana vya serikali nchini Tanzania ni chuo cha SUA, yani Sokoine University of Agriculture. Katika geti la chuo kidogo, yani minor campus cha SUA kinachoitwa Solomon Mahlangu Campus, imechorwa picha ya Solomon Mahlangu, na kwa pembeni yameandikwa maneno ya Kiingereza yasemayo, "Tell my people that I love them and that they must continue the struggle. My blood will nourish the tree that will bear the fruits of freedom. Aluta continue." Nilipoyasoma maneno hayo kwa mara ya kwanza niliyapenda sana, na nikaona ni maneno ya kuwatia moyo vijana na watu wote wapambanaji. Lakini nikatamani kujua zaidi undani wa maneno yale na kwa nini pia pale getini imechorwa picha ya Solomon Mahlangu ambaye kwa hakika ndiye aliyeyatamka. Je, huyu Solomon ni nani? Hatimaye katika kufuatilia nikaja kuupata ukweli kuhusiana na Solomon na kwa nini picha yake imechorwa pale. Ukweli ni kuwa Solomon alikuwa ni kijana wa Afrika Kusini ambaye alikuwa mstari wa mbele kama Nelson Mandela katika kuutafuta uhuru wa Afrika Kusini. Wakati ambapo tayari Mandela yuko gerezani, Solomon pamoja na wana ANC, African National Congress wengine walihakikisha wanaendeleza harakati za mapambano ya kutafuta uhuru kutoka kwa makaburu. Hata hivyo, kisa cha Solomon kinasikitisha sana, kwani alikufa akiwa na miaka 23 kwa kunyongwa. Kwa ufupi, Solomon kimakosa alisingiziwa kuhusika na mauaji na ugaidi ya mwaka 1977. Hivyo akahukumiwa kunyongwa, lakini hukumu ikaja kutekelezwa tarehe 6 Aprili 1979. Siku ya kunyongwa, wana ANC wenzake walimwita mama yake aje kushuhudia jinsi kijana wake anavyonyongwa. Mama yake alianza kububujikwa na machozi mengi, lakini Solomon akamwambia mama yake kwamba hakuwa na sababu yoyote ya kulia, na badala yake akamwambia mama yake maneno yafuatayo: "Tell my people that I love them and that they must continue the struggle. My blood will nourish the tree that will bear the fruits of freedom. Aluta continua." Kwa Kiswahili yana maana kuwa waambie watu wangu ambao ni wana ANC kwamba nawapenda na waendeleze mapambano haya. Damu yangu hii itakayomwagika ndio itakuwa kirutubisho cha mti ambao hatimaye utatoa matunda ya uhuru. Mapambano yanaendelea. Mama akilia, Solomon anamwambia mama, mama, ninakufa, lakini waambie watu wangu kwamba nawapenda na waendeleze mapambano. Mapambano yanaendelea. Ni kwa ajili ya kumwenzi Solomon, kijana mzalendo wa Afrika Kusini, watu wa Afrika Kusini pale Mazimbu, Morogoro, mahali walipopewa ardhi na Nyerere kwa ajili ya mapambano ya uhuru, waliita kampasi ile kwa jina la Solomon Mahlangu, na kuweka picha na maneno yake ya mwisho. Rafiki, wakati fulani katika kupambana ili kuleta manufaa kwa wengi, itawachukua wengine maumivu, machozi, jasho, damu na kifo. Kwanza itahitaji kujitoa na kudumu kujitoa. Tunapojitoa huwa ni rahisi kutoa tulivyo navyo kwa yule au kwa ajili ya yule tunayejitoa kwake na kwa ajili yake. Hata hivyo, kuna gharama katika kujitoa. Lakini pale tunaposukumwa na nia ya upendo, huwa hakuna kizuizi tena katika kujitoa. Yesu ni mfano kwetu, akijitoa kufa kwa ajili ya kila mmoja wetu ili tupate kuokolewa pale tu tunapomwamini. Mapambano yoyote yatahitaji kujitoa, kudumu kujitoa na hata kutoa. Na kwa sababu hiyo Mfalme Sulemani alisema vema, naam, kabla hujachimba shimo, fahamu kuwa mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake. Mhubiri 10 mstari wa 8, Sulemani anasema maneno hayo. Hivyo itahitajika kujitoa sadaka ili kuchimba shimo, na vivyo hivyo itahitajika kufanya hivyo kwenye mambo makubwa. Anayeogopa kufeli au kukosea ni hakika tu kuwa hatafanikiwa. Ni lazima kujitoa, kufanya kazi kwa bidii, akili, uvumilivu, kwa sababu vipo vikwazo na maumivu ili kufikia lengo fulani. Itahitajika gharama, hivyo uwe tayari kulipa gharama inayohitajika. Unahitajika mwanzo kabla ya jambo lolote, na mwanzo ni kujitoa. Hebu anza sasa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na ukishaanza endelea kujitoa, endelea kupambana ili kutimiza utume wa Mungu. Endelea kujitoa hadi pale Mungu atakapokuambia sasa imetosha. Kumbuka, ni Mungu aliyetuchagua, wala sio sisi tuliomchagua. Ametuchagua tufanye mapenzi yake, wala sio mapenzi yetu. Ni yeye Mungu atatoa kauli ya mwisho juu ya utume wetu, wala sio sisi, vitu au watu wanaotuzunguka. Hivyo haijalishi ni changamoto gani tunakumbana nazo, bado haziamui mwisho wa utume wa Mungu kupitia kwetu. Ni Mungu pekee atakaye amua. Hii ni AwuuTV. Subscribe, comment, pia share. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema.